Kwa majina ninaitwa Dr. Emmanuel Mtani, ni mkurugenzi wa Chuo cha Usimamizi wa Fedha kampasi ya Geita iliyoko wilayani Chato. Chuo chetu kwa hapa Geita tunapokea vijana waliomaliza kidato cha nne na vijana waliomaliza kidato cha sita kwa programu za fedha na benki pamoja na uhasibu. Tumeanza na programu mbili na kadri siku zinavyoenda tutaongeza programu nyingine. Mbali na programu hizo mbili ambazo wanafundishwa masomo ya uhasibu pamoja na masomo ya benki na fedha, vijana wetu pia tunawafundisha masomo ya ujasiriamali na kuwapatia mbinu ambazo zitawasaidia kuweza kutambua changamoto zilizopo katika mazingira yao wanayoishi katika jamii na kuzibadilisha changamoto hizo kuwa fursa za kibiashara. Kama mnavyofahamu au kama tunavyofahamu, serikali yetu ni kweli inaajiri na ndiye mwajiri mkubwa katika nchi yetu, lakini haiwezi kaajiri watu wote wanaomaliza elimu katika ngazi mbalimbali. Kwa hiyo taasisi za elimu tuna wajibu wa kuhakikisha kwamba tunawapatia vijana wetu maarifa ambayo yatawasaidia kujiajiri wao wenyewe binafsi. Na chuo chetu tumekuwa tukifanya hivyo kwa muda mrefu, na katika kufanya hivyo tumeyaona matunda ambayo wanafunzi wetu wanapomaliza, basi wengi wao wanakuwa wamepata fursa za kupata maarifa ya kujiajiri. IFM tuna IFM Career Day. Hii ni moja ya forum ambayo chuo inaitoa kwa wanafunzi kuonesha jamii kile ambacho wamejifunza darasani, lakini pia wakifanye kwa vitendo. Na hii huwa inafanyika kwa muda wa juma zima. Wanafunzi wanaonesha kazi zao na kunakuwa na wadau mbalimbali ambao tunawaalika kuja kujionea kile ambacho wanafunzi wamejifunza na wamefanya. Na matunda yake tumeyaona kama chuo, na sehemu mbalimbali na taasisi mbalimbali vijana hawa wameweza kufanya vizuri sana na kuchukuliwa huko katika kuajiriwa, lakini pia na kujiajiri wenyewe na kuanzisha kampuni zao binafsi. Kwa hiyo hata sisi hapa Geita tumeanza kwa mwaka huu, tulipoanza mwaka jana mwaka wa masomo, na mwaka huu wanamaliza certificate. Ni vijana wadogo, lakini tumeona ni vizuri sana na wao wakaonesha kile ambacho wamejifunza na hasa kwenye ujasiriamali.